Naweza kulala na Feisal Feitoto sababu napenda macho yake. Ni maneno ya Diva the Boss, ambapo mtangazaji wa Wasafi FM Diva the Boss kwenye mahojiano na waandishi wa habari amefunguka kuwa yuko tayari kulala na mchezaji wa Azam FC aliyekuwa akitumikia klabu ya Yanga kwa miaka ya nyuma, Feisal Salum Abdallah maarufu kama Feitoto. Kwa mjibu wa Diva the Boss, sio mara ya kwanza kuweza kumfungukia Feisal kwamba anampenda. Kwa mjibu wa Diva the Boss, yeye akiweza kutoa sababu yake kwa kuwa anayempenda sana macho yake, yani sababu kubwa ambapo anadai kwamba anapenda sana macho yake. Diva the Boss ni mwanadada ambaye ameshafunguka mara kadhaa kuonesha hisia zake za kimapenzi kwa mchezaji huyo wa Azam FC Feisal almaarufu Feitoto, kwa kudai kwamba yeye kitu pekee anachokipenda kutoka kwa Feisal huyo hapo, ambapo anadai kwamba anapenda sana macho yake, kwa hiyo anaweza kulala naye muda wowote na hata popote pale akutanapo anaweza kulala naye. Kwa mujibu wa Feisal Feitoto, anadai kwamba yeye ni kweli anacheza mpira vizuri kabisa, lakini kama akitokea mwanamke basi anakuwa naye, lakini sio wanakuwa wengi. Lakini Feisal hajawahi kujibu tuhuma hizo za kutaka kutakiwa na mwanadada Diva the Boss. Kwa mujibu wa Diva the Boss, ni takribani mara tatu mpaka sasa ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo anaonyesha hisia zake za kimapenzi kabisa kwa Feisal Feitoto, huku akidai kwamba sababu inayompelekea kuweza kumpenda basi ni yale macho yake. Macho yake ya Feisal basi ni macho ambayo yeye yanammaliza kabisa na anajiona yuko hoi, hajiwezi kwenye masuala ya mapenzi. Ikumbuke kwamba Feisal yeye aliweza kung'ara baada ya kuonekana kunako klabu ya Yanga ambapo aliweza kufanya kwa mafanikio makubwa, lakini baadaye akaweza kuondoka na kuelekea kunako klabu ya Azam FC ambako anaitumikia mpaka sasa. Kwa upande wake Diva the Boss, yeye ni mtangazaji wa vipindi cha Lavidavi kinachoruka kunako Wasafi FM. Diva the Boss ambaye siku chache ambazo ameweza kuachana na mume wake na sasa yupo tu na hana mwanamume baada ya kuachana na Sheikh Abdulrazaki. Kwa sasa ni yupo tu hivyo, ni halali kuonyesha hisia za kimapenzi kwa mchezaji huyo wa klabu ya Azam FC. Endelea kufuatilia.